Mimi naskia uchungu kama baba, kama kijana mwenza, naskia uchungu. Albert Ojwang, ingalikuwa mimi na ni Father's Day, naskia uchungu. Father's Day, Albert Ojwang, mtoto wake atasikia utamu wa baba. Niseme nisiseme? Onesmus Wazebra, incoming MP, Kikuyu constituency. Makofi kidogo. Hata kama niko na uchungu, ninalia, nifikishe salamu za bwana wa Munyoro ziwafikie. Mmezipokea? Kwa mada ya leo, Albert Ojwang, kifo chake kililetwa na yeye kueka X statement that in a week the deputy IG anaokota more than 100 million in bribes. That was his cause. Imefutwa, lakini hiyo ndio ilikuwa statement yake. Na niko hapa ninasema hivi kama Wazebra, generally, if you want to lead the public, be ready for public scrutiny. Tunakubaliana hivyo? Kama hutaki kuongoza familia yako, usikuwe na familia. Tunakubaliana? Kama wewe ni mtu anaitwa baba na hutaki swali kwa bibi yako, kwa mtoto wako, wacha kuwa baba, sawa sawa? Hatukubembelezi. Kaa na mama yako, hata kuuliza maswali, lakini atakuuliza tu kama umekula. Public office, it is not a private office. Tunakubaliana? Katiba inasema hivi. Article 245 about the command of the National Police Service. Na nitaitafsiri. There is established the office of the Inspector General of Police. Subsection 2, Inspector General, Article A, is appointed by the President with the approval of Parliament. Section 3, the Kenya Police Service and the Administration Police shall each be headed by a Deputy Inspector General appointed by the President in accordance with the recommendation of the National Police Service Commission. Who appoints the DIG?
We don't know.
The President, according to Article 245, subsection 3. If he has power to appoint, does he have power to suspend? If he has power to appoint, does he have power to fire? Tunakubaliana hivyo? Na si mimi nasema, ni katiba ya Kenya. Article 245, mwende mjisomee. SG alisema hapa. Sasa saa hizi ndio nasoma katiba, ile ilikuwa katiba. 245, the President, His Excellency William Samoei Ruto, alituchezea shere. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baada ya Ojwang kuaga, President alikuwa aseme with immediate effect, I, the President of Kenya, I suspend or fire Deputy IG with immediate effect. Alifanya hivyo ama hakufanya? Alifanya hivyo hakufanya? We shall not forgive our president. We respect you, William Samoei Ruto, but you have violated the Kenyan constitution that you said you shall protect this. Kama mimi ni mlala hoi, mimi ni mtu wa chini, lakini katiba mimi naifahamu. Wewe ni nani? Tutapatana kotini, tutalimana mundu kumundu. Mimi kama wakili, silaha yangu ni hii ambayo ni katiba ya Kenya. Umeiviolate, In full. Ya pili, katiba hii inasema every person has a right to life. Ni ukweli ama si ukweli? Under chapter 4 of the Bill of Rights, Article 26(1), it says every person has the right to life. The life of a person.